Karibuni tena J&R Chat, na leo tuna mada muhimu sana ambayo inabidi utege sikio kwa makini usikilize.
Mm,
Leo tunakwenda kuongelea moyo, na kwa vile tunaenda kuongelea moyo, tunajua ni kitu muhimu sana ambacho Mungu ametupa au ambacho ametuumbia, lakini kutokana na umuhimu wake huo moyo, pia Biblia inasema ni kiungo au ni kitu hatari sana katika maisha yetu.
kabisa. Mm,
Sasa kabla hatujaanza kuongea sana, ngoja nisome mstari mmoja tu kutoka Yeremia 17 mstari wa 9 unaosema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuficha, ni nani awezaye kujua? Hiyo ni Biblia, hayo ni maneno ya Biblia kwamba sisi tunauona ni kiungo muhimu sana na Mungu ametupa ni kiungo muhimu sana, na ni kweli ni muhimu Rebeka, kwa sababu moyo ukisimama, si ndio mtu amededisha?
Kabisa.
Mhm.
Itamededisha.
Yeah. Kwa hiyo sasa moyo, mioyo yetu, katika mioyo yetu tuna mambo mengi sana au kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa accumulated ya ambavyo wanasayansi wanaweza wakaelezea zaidi, lakini tunapoongelea moyo sisi ni kwamba tunasema moyo umegawanyika katika sehemu ngapi, Rebeka?
Mhm. Mm, mm. Sehemu tatu. Kwa hiyo moyo tunavyouzungumzia ni ile soul yako eh?
Mm,
Tunasema ni nini? Nafsi. Na hayo imegawanyika katika magrupu matatu ambayo katika nafsi yako unakuwa na utashi.
utashi. Mhm.
Ehe, ndo ile mtu unaweza ukafanya mabaya au mazuri, ambayo nadhani tuliupata baada ya shetani kumdanganya Eva, ndo akaweza kujua mabaya na mazuri.
Mhm. Mm.
Ule ndio utashi wetu. Alafu vile vile kuna
Mind.
ufahamu, ehe, ambayo ni mind, umeona.
Mm.
Alafu cha mwisho ni zile hisia ambazo tunakuwa nazo.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukijumlisha yote hiyo kiroho ndio inaitwa Kiswahili tuseme ni moyo au ndio soul yako.
Emotions. Yeah.
Kwa hiyo kwa nini tunatakiwa tuilinde?
Yeah.
Kwa sababu ile iko kama katikati, yaani mwanadamu ameumbwa na mwili, roho na nafsi.
Mm.
Sasa roho na nafsi iko katikati, yenyewe ndio ina kama kichujio tuseme, ina nani nini inaitwa mwili wenyewe unapokea kila kitu, unapokea kitu tunavyoviona, kitu tunavyovisikia na kupitia zile sensi zetu sita. Kitu chochote tunachokifeel, umesikia pain, mwili ndio unausikia, nasikia maumivu, unapeleka kule kwenye nafsi.
Mm.
Ukipeleka kule kwenye nafsi ndio pale unapata emotion. Unapata emotion gani? Unaweza ukalia, unaweza ukacheka, unaweza ukakasirika, unaweza chochote kinachotokea sasa kinatokea pale.
Mm.
Sasa pale kinapotokea, yule kule roho na yeye anakuwa affected kwa sababu ya kitu ambacho kinatokea hapo. Ndio maana tunatakiwa tulinde sana kitu tunachokisikia, tunachokiona, tunachokinani, kwa sababu kile ndo kina affect nafsi yako na kina affect roho yako na mwili wako.
Mm. Mhm.
Umeona eh? Kwa hiyo unakuta watu wengine kwa sababu ya kutokufahamu, especially kama ulifahamu neno la Mungu, unakuta unajiingiza kwenye vitu ambavyo hata unashindwa kujua kwamba tayari nafsi yako imeshakuwa nini, imeshakuwa affected. Sio watu wengine, hata mimi niko mmoja wapo. Sio kwamba niko perfect, I'm still working on it. Wazungu wanakuambia working in progress.
Progress. Mm. Naweza nikasema Rebeka, kutokana na hiyo pointi uliyoongea ni nzuri sana, lakini mimi naweza nikasema tu kwa urahisi kwamba hii ishu inatuhusu wote, kwa sababu wote bado tuko duniani, alafu mausumbufu ya ulimwengu ni mengi sana, na sasa inatokana na kwamba ni maisha tunayoishi ndio yanaweza akatuletelezea kuharibu mioyo yetu, na ndio maana tunakuwa tunaambiwa tulinde sana moyo kuliko vitu vyote tunavyoweza kuvilinda, ikiwa na maana
Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. Kuliko vyote ulindavyo. Mm. Yaani hapo ukifikiria Joy, ina maana hata ni hela, hela sijui nini, tunatakiwa tulinde moyo kuliko, lakini wangapi wetu tunaulinda moyo kuliko vyote tulindavyo?
ndio kutokujua. Na sasa kitu ambacho na kitu ambacho sasa shetani amefunga watu wengi kwamba hata mi zamani nilikuwa sijui kwamba kitu chochote kinachoanzia ndani ndio muhimu, kama mwili wetu ulivyo, kwamba vyote vilivyoko ndani ya mwili wetu ni muhimu sana.
Ndio kutokujua. Mm. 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 Ya mwili.
Kidole unaweza ukakibonda ukakikata, lakini usife. Labda kinaweza kikakuua tu endapo utablidi sana, damu ikashindwa kustopika, fine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huku mara ngapi tunaumia, tunajigonga, tunafanyaje, lakini kwa nje kunaonekana kuko okay, lakini vya ndani vikipata hitilafu kidogo, mgogoro unaanza.
Mm. Mavi.
Sasa ni hivyo hivyo, tunatakiwa tuvilinde hivyo vya ndani na tulinde moyo wetu zaidi, kwa sababu Kuliko vitu vyote, kwa sababu moyo kumbe unaweza ukapata tu itilafu kutokana na vitu tunavyovisikia.
Mm. Kuliko.
Ni hizi senses, tuseme ni sensi tano, sijui ni tano tulifundishwa au ni sita?
Yes. Mm. Mm.
Umesema tano, ni tano nafikiri bwana, hebu zitaje.
Sita, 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 sita. Si nikutajie. Kwa hiyo kuona, kusikia, kunusa, alafu kuna ngozi, nini umesema?
Kuna macho, kuna kusikia, kunusa, kuna testi na ngozi. Tano bwana, ni five senses.
Ngozi tano ya sita ndio ile wanasemaga, yani no, kwa sababu ile ya sita ni ile wanayosemaga have six sense, ambayo ya sita inakuwa kama unakuwa na instinct, lakini you don't know, hujaisikia kokote.
Ya sita wewe umekuwa paka instinct. Lakini sasa instinct hiyo ndio wanataka kuifanya ni ile kitu ambacho baada ya moyo, yani kuna ile kitu ambacho Mungu alitupa ile pumzi, na kweli kuna vitu vingine ambavyo tunasemaga ni instinct, lakini ile ndio uumbaji wa Mungu, ni ile nguvu ya umungu ambayo tunaweza tukasense something na mara nyingine vinakuwa okay, aka understand.
Yes. Mm, mm, mm-hmm. Wa Mungu. Mm. Yes. Na huwezi ukamwelezea mtu kwa nini, unaweza ukasema leo naona kama ngoja nimcheki fulani. Unaona kama, na ukimpigia mtu labda ana shida au ana kitu, lakini wewe mwenyewe ulikuwa hujui kwa nini.
Mimi hata mimi nanitokea,
Lakini si tuliokoka tunajua ni Roho Mtakatifu.
yeah,
Sema kama hujaokoka, yani kama mimi mtoto wangu wa yes, wanasemaga nani sijui kitu gani, anasema nilihisi
utabelieve is me. Nilihisi
nilihisi kuna shida.
yaani nilihisi kuna tabu, kuna kitu kinatokea, nikapiga simu nikakuta hivi.
Yes. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini mimi ile huwa na believe ni ile nguvu aliyotupa Mungu, ndiyo nguvu ya ndani ambayo huwa inaweza ikamfanya mtu yote akahisi kitu, na ndio maana kuna vitu ambavyo kila mtu ukiwa, as long as akili yako iko okay, huwezi kuja kusema sijui hiki, sikujua hiki.
Mm. Mm.
Na ndio maana nguvu hiyo hiyo ambayo inaweza ikakufanya ukahisi kitu fulani ni nguvu hiyo hiyo inaweza kukwambia what you are doing is wrong na what you are doing is good.
Yes. Mm.
Na sasa kutokana na hizi five senses, hizi sensi tano tulizozitaja ndizo zinaweza tukazidhibiti kuweza kuukinga moyo wetu, kwa sababu unasikiliza kitu gani, tunasikiliza nini on our daily basis, kwamba kinaingia kinaenda kinaanza kusettle kwenye mind, kinatoka kinaanza kwenda huku mpaka kinatuletea emotions na nini nini.
Mm. Yes. Ehe. Mm. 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 Mhm. Tunaona nini? Mm. Mhm.
Sasa vikishapita huko kote, si ndio unakuja sasa kudecide pale kwenye will, ni pale ambako tunaamua sasa sisi kwamba nimeshasikia Rebecca ameniambia hivi, nafanya nini next?
Mm. Mm. Mhm.
Kama hivi wewe msikilizaji ambaye utasikiliza klipu hii kwamba umeshasikia kwamba moyo ni mdanganyifu au mtu mwenyewe anaweza akadanganywa na moyo wake.
Mm.
Na mara nyingine unajua Rebecca, ambacho nimekigundua, kuna siku nilikuwa nasoma kwenye hivi vi reels vinapita, akawa ametokea mtu anasema hivi, angalia sana moyo wako, yani wewe mwenyewe usiwe the inner you isikudeceive, isikuumize.
Moyo wake. Mm. Mm. Inakudeceive sana. Yaani uongo wa kwanza ni sisi wenyewe, unanidanganya mimi. Kwa mfano naweza nikajiona naweza nikajiona labda niko more important, naweza nikajiona labda najua sana, naweza nikaona chochote kile.
Exactly,
Kiburi kinaanzia ndani.
kiburi kinaanzia hapo,
Kwa hiyo na ndio maana Yesu alisemaje? Alisema wale wakati wanamuuliza, ni Yesu au ni Paulo, mmoja wapo nimesahau, aliulizwa kuhusu vyakula akasema, usiogope kuhusu vyakula, kimtokacho mtu ndani ndicho
ndicho
kinachomfisha mtu, kwa sababu yanayotoka ndani siku zote ni machungu, kutokusamehe, ni
ndio anaotia unajisi. Mm.
uongo, yani kinatoka ndani yako, kwa sababu vile ndio vitu na viliingiaje ndani, viliingia kupitia senses zako bila wewe kujua.
Na ndio maana na ndio maana Rebecca, hapa ambapo tumesema kwamba cha kwanza inawezekana ni kitu tu kilikuja kikaingia masikioni, alafu kikapita kwenye mind, unakiruhusu tu kinaendelea kuteremka.
Mm. Mm. Mhm.
Kikishaanza sasa kushuka, kinaanza kuanza kugawanyika, ndio ile mtu unakuta sasa moyo unapoenda kupokea, unaanza kupokea makasiriko.
Mm. Mm. Mm.
Unajua cha kwanza mtu anakasirika ndani ya moyo.
Mhm.
Mimi nikiwa nimekukasirikia Rebecca, unaweza usijue, au nikiwa sikupendi, eh?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Siwezi kuja kukutangazia. I don't need to come and say, yani sikupendi.
Sema mi huwa najua, mtu asiyenipenda huwa anajua. Yaani wewe hata ujifanyaje ujichekeshe hivi na kujua tu huyo ngoja nikae na huyu
Unaona, unaona. Sasa wewe ni kitu ambayo Mungu amekuwekea extra, ambayo labda ni karama ambayo unatakiwa pia ujue unaweza ukaitumiaje, eh?
niichochee. Yes, si ni ya utambuzi.
Labda ni ya utambuzi. Lakini kizuri ni hivi Rebecca, mimi naamini hivi, bado mtu yoyote atakuja kujua tu kwamba mtu fulani amefikia sasa hivi anipendi, kwamba kwani unafikiri hata unakuta hata watu unakuta mke na mume wameoana wanapendana, Baadaye inapoisha mtu anakuja kabla hata mwingine hajaanza kutamka sikupendi, na wengi huwa hawasemi sikupendi.
Mm, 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 Mm.
Wachache, yani wakija kusema mpaka kwamba sikupendi, ujue hiyo imefika finished.
Mm. Mm.
Lakini mara nyingi ni moyoni ndio kunaanzia sikupendi, na the way ambavyo moyo unakuwa umejaza mambo ndivyo mtu utaanza kubehave.
Mm. Inaanzia moyoni. Mm. Mm.
Na ndio maana sasa naamini hili neno la kwenye Biblia linalosema moyo huo mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha.
Mm.
Na unafisha vitu gani?
Mm.
Kinavyoanza kutoka kama ni kitu kibaya, ndipo kinaanza kutoka sasa, unaanza kuharibu mambo, kwa sababu mwanzo tulikuwa umeficha.
Ndio maana Joy, neno la Mungu kuna mahali inasema hivi, jinsi mtu anavyowaza ndivyo alivyo. Yaani yale yaliyoko moyoni mwako unayokaa unayawaza. Kwa mfano nikiwa nakaa sasa, ai Joyce naye kujidai, yaani hebu muangalie nikiwa nakwaza, that's how I am.
Mm.
Umeona, that's how I am. Na siku moja kitanitoka tu, kama sijakwambia wewe nitamwambia mtu, lakini kitakutoka.
Mm.
Na ndio maana mimi mara nyingine mtu akiwa anaongea huwa na watu wanafikiriaga mimi sisikilizi, nasikiliza sana, lakini huwa nikisikiliza na yani naweza kusema ah, okay, huyu ndio alivyo. Yani umewazaje hivyo? Umeona?
Yaani kuna unajua Biblia ina mambo mengi.
Yani mtu akiwa ana mm, sana.
Biblia inasema hivi, kuna mstari ukiutafuta unasema hata mpumbavu akinyamaza watu wanaweza wakamfikiria ana busara.
Mm. Mm. Ehe,
Unajua? Kwa hiyo ni vizuri, ndio maana kwa wale wakimya ambao Mungu amewaumba kuwa wakimya naturally wamepata hiyo neema. Lakini mara nyingi Rebeka, anachoongea mtu ndicho kiko moyoni. Kwa hiyo utakuta mtu ambaye anapenda sana pesa.
ndio kiko moyoni kweli. Mm.
Mi napenda pesa, nitaongea kuhusu pesa.
Mm. Ndio unaongelea.
Nampenda Mungu, it's true. Sasa hivi nampenda Mungu sana na najitahidi kumpenda kwa sababu najua yeye ananipenda kwanza.
Mm.
Najaribu kufanya nitakachoweza kufanya kumpenda, na ndio maana ninaweza hata nikatoka nikaa sasa hivi all of a sudden pap, tuonekane tuko kwenye nini, tunahubiri, tunafanya nini. Sitaki kuona aibu, sitaki kumwonea Mungu aibu tena. Kwa sababu nini?
Hebu yeye amependa.
Najua anatupenda. Okay?
Mm.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, ni kwamba ni bora tujae maneno ya Mungu ili kila tunapoongea tuongee maneno ya Mungu.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona? Kwa sababu ndio maana kuna huo mstari ambao ningependa utafute Rebeka, unaosema yamjazayo mtu moyoni mwake ndiyo yamtokayo.
Mm. Mm. Ndivyo alivyo.
Ehe, yamtokayo mtu ndivyo alivyo.
Mhm.
Ehe.
Ndivyo alivyo. Mhm.
Kwa hiyo unakuta huwezi ukawa unaongea mambo mazuri wakati ndani umejaza mambo mabaya.
Haiwezekani.
Huwezi ukawa unaongea uzuri.
Yaani ndio kile, ndio maana Yesu alitoa ule mfano, alisema hivi, huwezi ukakuta mti wa embe umezaa machungwa, yani mfano akusema hivyo kabisa, lakini yani utawajua kwa matunda yao, alisema utawajua kwa matunda yao, kwa sababu tunajua kabisa mpera utazaa mapera, mchungwa utazaa machungwa.
Hapana. Mm, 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 mm,
Umeona? Kwa hata sisi vitu tunavyoviongea ndivyo vitu ambavyo vimejaa moyoni, ndio vitu tunavyoviwaza kila wakati. Mimi wanaangalia siku hizi hata nani nini zinaitwa hizi, hata forward hizi za kwenye WhatsApp, yaani you can tell huyu mtu anafikiria nini kwenye zile nani zake anazokuforwardia forwardia, unasema ah, sasa huyu mi kuna watu wengine wewe naomba usio unanitumia mimi vitu kama hivyo, hivi sio vitu vyangu, umeona?
mm. Yeah.
Kwa sababu unamwona mtu ndo mambo yaliyomjaa.
Mm,
Kuna watu wengine mimi nikiangaliaga tu message yake na nikiangalia nikivideo najua I don't have to look, kwa sababu najua atakuwa ametuma video aina gani. Ni kweli kabisa. Lakini vile vile neno la Mungu linatuambia hivi katika Methali 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima.
mm,
Sasa mimi mstari kama huu huwa nauchukulia hivi, kinyume chake chemchemi za mauti.
mhm,
Umeona eh? Kwa hiyo kama usipoulinda kitakachotoka ni chemchemi za mauti. Tunajua mauti yanasababishwa na dhambi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika Warumi ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
mm,
Kwa hiyo popote, wakati wowote ambapo moyo wetu umejaa vitu ambavyo si vya Mungu, ni vitu vya dhambi, uchungu, kutokusamehe, kiburi, majivuno, chochote kile, masengenyo, kile chochote kile ambacho hakimfurahishi Mungu, ina maana kinyume chake moyo wako umejaa mauti.
mm,
Lakini neno la Mungu linapokuwa limejaa moyoni mwetu na tunayafikiria mema, then hapo tumejaza uzima.
mm.
Ehe, Joy, endelea, wakati kuna mstari na utafuta nao ni mzuri sana sana sana.
Yeah, umeona mimi kuna mstari nimeuona hapa kutoka Marko 7 unasema, akasema mstari wa 20 unasema akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Mm, mm, mm. Yes, yes, yes.
Umeona eh? Kwa hiyo Mimi nataka tu kusema hivi sasa hivi, kwa sababu tunatakiwa kuulinda moyo kuliko kulinda vyote, kuliko vyote tulindavyo. Ndio maana tulikuwa tunaimba ule pambio zamani pia inasema, linda sana moyo wako kuliko yote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako, sijui Bwana Yesu yu karibu.
Yes. Linda sana moyo wako kuliko vyote kesha sana ukiomba, linda sana moyo. Wengine wanalinda magari, wengine wanalinda majumba,
Wengine walinda watoto, linda sana ukiweke.
sana moyo.
Nyimbo za zamani zilikuwa ni mafundisho.
Zilikuwa zina maana.
Kwa hiyo kabisa. Kwa hiyo tunachotaka kusema kikubwa, linda moyo wako kwa kuangalia unasikiliza nini. Linda moyo wako kwa kuona, yani kwa kujua unaangalia, unasoma vitu gani, kwa sababu hivyo vitu vyote tumeangalia vinapenya, vinakwenda. Linda moyo wako kwa kuzuia kile yani mawazo potofu.
Na ukitaka kuamini vina affect, eh? Ndio maana unakuta vitu vilivyoko moyoni kama uchungu unaweza ukasababisha ukapata magonjwa kabisa ya moyo, kansa, ukapata magonjwa ya maini, ukapata magonjwa ya moyo kabisa, moyo kabisa, ukaumwa moyo huu, moyo heart, ukaumwa kwa sababu ya nini?
Kansa.
Ya kitu ambacho umekiweka ndani, uchungu, kutokusamehe, wasiwasi, uoga, vitu kama hivyo.
Uchungu.
Sasa kuna neno ambalo Paulo alituandikia katika Wafilipi 4 mstari wa 8, ametufundisha jinsi gani tunaweza kuulinda moyo. Akasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa mbaya, sorry, sorry, I do apologize. Yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na ya kupokea na ya kusikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Umeona, na amani sasa inakuja wakati tukianza kuyasikiliza hii according to Paul, tukiyawazia mambo mema mazuri ya kupendeza ya staha. Hayo ndio mambo tunatakiwa tunani, sio kila saa wewe unakaa unamfikiria mtu vibaya, mtu hajakukosea wewe unamfikiria hivi, mtu akifanya hivi. Unajua mi kuna wakati mpaka mume wangu alikuwa ananihitaji Mungu alikuwa mume wangu alikuwa ananiambiaga you are very naive.
Na hiyo ni kitu kibaya.
Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu mimi to be honest, mpaka labda unifanyie kitu ndio nitajua ulikuwa kweli kweli wewe una nia mbaya. Lakini hivi hivi I always think kila mtu akija katika maisha yangu anaanza na blank canvas. I don't think bad of anyone mpaka nianze kuona mtu anaanza kufanya vitu fulani. Kwa hiyo ananiambia, yani wewe utakuwa hurt mpaka uwe. Nikamwambia I'm ready to be hurt, lakini it's better to be that way kuliko you just meet somebody siku ya kwanza unaenda na mindset hivi, sijui nisemeje, sijui huwa inakuwagaje.
Kwamba nilimwona ameniangalia hivi.
Anyway,
Hapana. Kwanza kwa Mkristo, mimi nafikiri hivi, unajua kwa sisi tuna faida moja.
yeah.
Ukishakuwa Mkristo, hivyo vitu tuna believe kwamba havipo, mimi ninavyo believe, na ndio maana tunatakiwa tuulinde moyo.
Yes.
Ukishakuwa na Mungu kweli, anaviondoa, kwa sababu Rebeka, hakuna sababu ya wewe uni look me down au niangalie mimi uwaze kwa nini hivi, kwa sababu kila mmoja anajua katika maisha tulionayo, kila mmoja ana safari yake.
No.
Wewe una safari yako ya kwenda mbinguni, mimi na safari yangu, eh? Lakini sasa ukitaka kuiharibu safari yako ukaanza kuangalia mimi, utapotea, kwa sababu watu wengi kweli shetani ametumia hili kwa kuwaangalia watu, na wengine sio kwamba wanawaangalia watu kwa sababu labda ya kuwachukia kwa sababu ya kitu gani. Mwingine shetani anaweza akampa task ya kumuochi mtu fulani tu, lini atakosea, lini yule mchungaji ataenda vibaya, lini yule ataongea wrong.
Eh.
Umeelewa?
Mm.
Ambako sasa unakuta vile vitu vinaenda vinakaa, mind yako inaanza kukwambia ehe, chunguza chunguza, umekuwa FBI, unaanza kufanya kazi ambayo ni ya shetani, na matokeo yake unakuta muda wa kuomba huna, kila ukiomba na tatizo sasa moja ambalo nimegundua, unapokuwa na matatizo au unapokuwa na kitu ambacho moyo kimeficha, moyo ukiwa umekufichia kitu kibaya, shetani alivyo hana adabu, anaanza kukuletea matatizo mengine. Unajua, yaani ndio unakuta moyo umedanganya, moyo huo huo unakudanganya, moyo huo huo unakupa hasira, moyo huo huo unakupa umaskini.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu moyo unakumbuka shetani anavyofanya kazi, anaanzisha kitu kimoja afu anaita mapepo wengine. Kwa hiyo unakuja kukuta kumbe uliruhusu moyo wako kuwa kiungo cha hatari kama tulivyosoma kwenye Yeremia 17:9 kwamba moyo umekudanganya.
Ukaweka vitu vingi
Na ndio maana Joy, mimi nasema katika vitu ambavyo Wakristo na unaitusikiliza, ambacho unatakiwa sana kukifanya ni kuuombea moyo wako. Mara nyingi tunaweza tukaombea, oh, naomba Mungu, naomba uniponye, lakini we don't pray kwa sala ya kuomba moyo.
sana.
Mungu naomba. Ndio maana ukisoma nani Zaburi za Daudi nyingi alikuwa anasema nani, Bwana naomba nichunguze moyo wangu, uangalie kama kuna chochote kiovu, naomba unitakase.
Uniombee moyo safi.
Zaburi ya 51 ndio nzuri zaidi kuhusu moyo.
Yeah,
Kwa hiyo na mimi nawatia moyo na tunajitia moyo wote kwamba tuwe na mara kwa mara tunauombea moyo wetu na kumwomba Mungu auchunguze kama kuna kitu chochote kiovu, Mungu apate kukiondoa, kwa sababu saa nyingine we don't even know.
maombi special. Akiondoe.
Lakini mimi zaidi kingine nachokiangalia ni kwamba yani kitu cha ajabu cha moyo ni kwamba saa nyingine unaweza ukawa na mtu katika maisha yako, mtu muhimu tu, lakini yani Mungu alivyokifanya, hiyo ndio nayo sayansi nyingine ya ajabu kama ulivyosema kwamba hujui mwenzako moyoni mwake anayokuwazia ni mabaya. Ndio nikakutana na ule nani wa Yesu.
Maovu.
Yesu mi nampenda sana. Bwana Yesu wakati yuko duniani katika nadhani ni Marko nimeisoma. Ni Marko au Mathayo, ngoja niangalie mara moja quickly. Yani Bwana Yesu alikuwa wale wanani wake walikuwa wanamuita, oh, mwalimu mwema, wale watu ambao wanakula mikate, wala mikate wale. Maana wala mikate ni watu wote ambao wenyewe wanakufuata kwa sababu unawapa faida.
For something, yeah.
Kwa wala mikate wakawa wanamwambia mwalimu mwema, akawaambia mimi sio mwalimu mwema. Neno la Mungu linasema pale mwisho, kwa sababu alijua yaliyomo moyoni mwao. Kwa hiyo only Jesus ndio ana hiyo nani ya kujua, lakini sisi wengine ndio hivyo hatuwezi kujua.
Anajua.
Lakini Mungu atusaidie tuwe na macho ya rohoni, especially macho ya rohoni ya kuweza kujua nini kimo ndani yetu. Mungu atufungue macho yetu. Amen.
Amen. Na tukiweza kuitakasa mioyo yetu, Mungu anaangalia moyo. Moyo ukiwa safi,
Kama ulivyosema Joy, ule mstari wa kwamba nani, heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu.
maana hao watamwona Bwana.
Yaani ina maana mtu asiyekuwa na moyo safi, there is no way amuona Mungu.
Hamuoni.
Na Mungu anaonekana hapa duniani na anaonekana mbinguni. Unajua watu wengi wanasubiri kumwona Mungu mbinguni.
Exactly.
Utamwona Mungu katika maisha yako. Mungu akiwa katika maisha yako, kuna vitu ambavyo utakuwa unapata favor za ajabu ajabu tu. Wewe unaziona za ajabu ajabu, lakini kwa sababu Mungu yupo kwako, yani utamuona Mungu, unamuona Mungu kwenye maisha yako akifanya mambo ya ajabu ambayo wengine hawawezi wakafanya. Lakini vile vile mbinguni tunaambiwa hakitaingia kiovu, na uovu unaanzia moyoni, hakitaingia kiovu wala kinyonge.
Kabisa kabisa. Kinyonge.
Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie.
Tuilinde sana mioyo yetu na tukumbuke kuiombea mioyo yetu, na tunapokaribia kumaliza tunaomba, ili ni ombi kwamba Mungu takasa mioyo yetu, takasa mioyo na mioyo ya kila mmoja ambaye anaenda kupata ujumbe huu, na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Karibuni sana tena, tunawashukuru kwa kuangalia.
Amen.
Tunaomba msiache ku subscribe, ku like, comment. Cha muhimu ni kushare kwa wengine, maanake ili mambo mengi tunayoyazungumzia ni ya real life.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.